Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Ana. Ana.
Niambie mume wangu. Umesharudi?
Mke wangu.
Pole na kazi. Pole. Vipi mbona unashangaa? Siku zimebadilika mume wangu. Karibu kae, andalie chakula.
Mke wangu njaa inaniuma.
Usijali, nakuletea chakula. Karibu kae. Kaa basi mume wangu. Kaa basi. Huamini leo? Nishabadilika.
Kweli shetani akizeeka anakuwa malaika.
Umeona eh? Nakuletea chakula. Nataja kunawa, nimekuletea vijiko.
Mke wangu. Nimekuachia ya maini ya fulu tena dagaa.
Kwani hizo dagaa hazitoshi? Hazifai?
Dagaa kwa ugali. Juzi dagaa ilikuwa sawa kwa ugali. Jana umenipikia wali na dagaa. Leo tena wali na dagaa.
Hivi mwanaume mbona wagubu sana? Yaani nimekupokea kimapenzi umeanza tena gubu lako.
Sio gubu wewe. Yaani tu mwisho wake wote tumboni hapa.
Unakula wewe.
Basi acha tujue hivyo hivyo. Lakini mke wangu kesho usifanye hivi tena.
Sawa mume wangu.
Niwekee basi.
Wewe nao unapenda kunipelekesha?
Sio kupelekesha wewe. Sasa unajua tena hii misumari mwisho wake
Hii mboga ya asili. Madokta wenyewe wanasema tule dagaa,
Tule dagaa sawa, lakini sio kila siku.
Baba, shikamoo baba mchungaji. Nani?
Wewe, nataka pesa yangu.
Nani, mimi nitajitahidi baba, kweli.
Wewe sikiliza. Unajua mimi nakuona mchungaji mzuri sana. Naweza nikunyonya denda.
Unataka unichape denda? Nisamehe baba, sikiliza, mimi pesa yako nitakupa hapa, sina kweli baba. Mimi sina.
Sikiliza wewe.
Tuweke masuala kwenye kazi, sawa? Wewe
Sikiliza baba. Baba naomba nisikilize. Nani? Mike. Nisikilize Mike. Mimi naomba nipe tu ibada hizi nijichange change kidogo, yani kutoleana silaha hivi. Sio nzuri Mike.
sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unajua nimekuvumilia sana. Kwa hiyo nakupa hizo wiki mbili. Itakapopita wiki mbili, ile wiki ya tatu nakuja kanisani pale.
Hapana, haitafikia kweli yani.
Nitakuja kunyoa ndevu hizi mbele ya waumini wenzangu.
Nakuahidi hazifiki hizo wiki ngapi ulizosema hizo. Ibada hizi tu hizi ngapi? Nisamee baba.
Wewe jichekeshe chekesha hapo. Mimi nakwambia wewe.
Hapana baba, naomba nisamee tu. Kwa kweli yani.
Haya. Nenda. Wewe. Nakuja kanisani kwako tena. Pumbavu.
Haya, pole mume wangu.
Unakula kwa wastani.
Chakula kesho.
Unasikia kwa mke wangu. Usione kwa nimechelewa nimefika usiku kama hivi.
Hamna shida bwana. Wewe kula.
Mimi kula chakula nakula.
Kula basi.
Lakini kwanza na jambo fulani mmoja muhimu sana kwa nataka nikwambie.
Jambo gani sasa wakati unaongea kuna kula?
Hapana, hiki chakula si cha kwangu jamani. Au tule wote. Chukua basi na kijiko tule.
Amekula. Mimi nishakula, wala tusijali.
Nimepitia kwa mwanasheria. Unajua sisi binadamu kama binadamu, yani kuishi kwetu hatuwezi tukaishi milele. Kwa hiyo nimepita kwa mwanasheria, nimeandika urithi, unaona eh? Kwa hiyo siku ya kifo changu nitakapokuwa nimekufa, yule mwanasheria ndo atakayesoma wosia wangu kuhusiana na mambo ya mirathi.
Kwa stop kwanza.
Ehe.
Kwa nini unaongelea masuala ya kufa?
Kwani wewe utaishi milele?
Kwa hiyo unajitajiria kufa, si ndio?
Utaishi milele?
Mimi nakwambia mwanamume una gubu sana. Haya, endelea kuongea hiyo story yako.
Mimi sio kama na gugu. Kwa hiyo ina maana chakula nakula, wewe una wasiwasi gani?
Kula basi chakula.
Mimi chakula nakula. Kwa hiyo nimeshaandika mirathi, nimeandika watoto wangu. Wote nimewaandika watoto wangu.
Kwa hiyo ina maana na huyo mbwa wako pia umemwandika.
Yupi tena?
Umjui?
Yule nimemwandika naye pia yupo katika urithi. Hata wewe pia nimekuandika katika urithi. Wote nimewaandika. Au kuna kingine?
Mbavu. Hivi mwanaume wewe?
Sasa kula ni vyakula yako. Mbona nipikie msumari kila siku hapo bado nafanya.
Kwani mimi nimekosea wapi? Dawa ya yule amekula mtoto wangu. Mume wangu naye hajala. Kwani mimi nimekosea wapi maisha? Kila kitu nimekosa. Kuna watu warogeki kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa kuja katika ibada ya maombi, lakini kidogo nimeshtuka baada ya kuona mmekuwa wachache leo. Nafikiri Mwenyezi Mungu anatupenda na kuna wengine wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa ajili ya ibada ya maombi. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katika eneo hili, ukasimame na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kaguse kila mmoja mmoja aliye mbali na sisi Baba, katembee hospitalini, kaguse kila mmoja mmoja, kalete neema yako uponyaji. Ee Mungu mkuu, nashukuru kwa ajili ya baraka zako nyingi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, bila kupoteza muda, kwa sababu ni siku ya maombi, tutaelekea kwenye swala la maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua Zaburi 62 mstari wa kwanza, nakwambiaje? Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Na hata lini mtashambulia mtu mpaka kumuua ninyi nyote kwa pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaingia sehemu ya kutoa ufafanuzi kwenye somo hili, naanza kutoa kwanza mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Kabla ya kuendelea kulifafanua neno hili, nitaanza na mfano. Mfano huu ambao
Amen.
gari yangu iko pale nje. Kumbe sina gari. Waumini wii.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Yakobo. Nilikuwa nataka sawa. Tulisoma Luka, ilikuwa Luka ngapi? Nikumbushe mtumishi.
Hapana mtumishi, ni Zaburi 62.
Zaburi 62. Nafsi yangu ya mgoja Mungu, si ndio? Hivi jamani, katika Kristo waumini wii.
Mchungaji, umekosea.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza kwamba katika maandiko matakatifu hapa kwenye Bible, sawa, nafsi yangu ya mgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abdulkadir, namtaka mtoto wangu. Unajua kabisa sitaki masiala na mtoto wangu, namuomba mtoto wangu. Naongea naye Abdulkadir, namtaka mtoto wangu.
Na wanani?
Afu usiniletee mambo ya ajabu, sawa? Mwanangu si umetoka naye nyumbani unaelekea naye huko, afu unarudi peke yako, mtoto wangu yuko wapi?
Kwani ni shari mke wangu? Mtoto wako si mtoto wangu? Nikitoka naye si narudi naye? Yuko wapi sasa kama nimetoka naye?
Unajua Abdulkadir usiache masiala, umesikia? Mwanangu umetoka naye nyumbani umeongozana naye huko, afu sasa unarudi peke yako bila mtoto wangu, namtaka mtoto wangu.
Hivi mke wangu anayekaa na mtoto ni nani katika nyumba? Ya yuko wapi hapa? Mimi naenda naye wapi?
Abdulkadir usinichukulie mimi chizi, nimekwambia namtaka mtoto wangu Abdulkadir, namtaka mwanangu.
Si mwanao unamtaka?
Bwana ndio Abdulkadir, namtaka mwanangu.
Sasa mwanao kama ulivyompatolea mwanzo yule mwanao anakazae na huyo mwanaume wako yule anayekusumbua huyo. Unamwona mzuri anayekufaa zaidi, akazae naye mwingine.
Abdulkadir, usiniletee ujinga kwenye mtoto. Najua jinsi gani ninavyompenda mtoto wangu, nataka mtoto wangu.
Nimekwambia hivi, kazae na yule yule mume wako wa kwanza. Unayemwona mume anayekufaa, kazae naye. Kazae naye mwingine.
Abdulkadir, acha masiala, namtaka mtoto wangu.
Mtoto yupi mke wangu?
Mtoto yupi? Abdulkadir, nimekuambia namtaka mwanangu.
Namtaka mwanao. Mwanao ndo huyu unanipiga kelele mimi mwanao mwanao. Kamtafute huyo bwana unayemwona anakufaa huyo. Huyo kijana unamwona yeye ndo mzuri, ndo hamna yoyote duniani zaidi yake. Mnapendana sana, mkatafute mtoto mwingine.
Abdulkadir, sijamuongelea Ramadhani hapa. Umesikia? Ninachotaka, namtaka mtoto wangu.
Nishali mke wangu, nimekwambia hivi, kazae naye tena mwingine huyu kijana. Mzuri tu mtoto.
Alafu jua Abdulkadir na masiala. Nimekwambia namtaka mtoto wangu Abdulkadir, namtaka mwanangu. Nipe mwanangu Abdulkadir.
Kwa hiyo mke wangu usichokelewa ni nini hapa? Nimekwambia kamtafute huyo kijana ambaye anakutoa ndani, anakupeleka, anakuambia wewe uniagemee unaenda gengeni, anakutorosha, mnakaa naye kwenye vichochoro chochoro huko, mkatafute mwingine.
We Abdulkadir usinizingue, nimekwambia namtaka mtoto wangu. Wewe mbona unielewi?
Unamtaka mtoto wako?
Wako nimemtupa na hutomuona. Unaelewana sio?
Unaniambia nini? Abdulkadir. Abdulkadir, namtaka mwanangu. Unamtupaje mtoto wangu? Hivi unajua uchungu wa kuzaa wewe? Nipe mtoto wangu. Abdulkadir, namtaka mwanangu.
Hutomuona mwanao leo hii. Hata milele hutamuona huyo mwanao. Nimekwambia kazae na yule mume unayemwona anayekufaa.
Mimi sijamuongelea mwanaume unaomuongelea hapa, nimekwambia namtaka mtoto wangu Abdulkadir, namtaka mwanangu. Abdulkadir, namuomba mwanangu. Abdulkadir, namtaka mtoto wangu jamani. Nipe mwanangu.
Shahidi, nimekwambia nenda kazae na yule kijana unayemwona anafaa zaidi, kazae naye mwingine mzuri kuliko wale mwanzo.
Abdulkadir, basi nisamehe mwanangu, nipe mtoto wangu.
Nitaka kusema Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kuhakikisha maisha yako anafika mpaka sehemu ambayo anatamani afike. Amina. Sawa.
Amen.
Hivi katika nafsi zetu za kiroho, ndugu waumini, kuna mtu ashaye kusafiri hapa? Hivi kwa mfano unasafiri alafu gari ikapata ajali, dereva anawaambia mshuke mrudi kutafuta gari nyingine, au inakuwaje? Mnarudi au? Sasa dereva safari anafanyaje? Anaendeleza, kwa hiyo anaweza akabadilisha gari. Lakini Bwana Yesu Kristo yeye ni ngome ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Naomba dada anzisha pambio kwa ajili ya nini? Nitaanzisha mwenyewe. Tusimame. Tusimame. Tunaenda kumwabudu Mungu, sawa? Nitaanzisha pambio kwa ajili ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapokuwa tunaabudu tukumbuke kwenye kuzama kwenye maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Amen.
Baba wa mbinguni, hakuna kama Baba, katika jina la Yesu, tazama maisha haya Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ndiye Mungu, Mungu wa ajabu.
Tuzame katika maombi. Amen. Amen.
Tunakushukuru kwa siku mpya tena siku ya leo, kwa sababu wewe unajua wewe ndiye Mungu.
Twende, twende, peleka sala zako kwa Mungu.
Katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba jamani waumini wii tena ibada itaishia. Sawa?
Mchungaji. Uko salama lakini?
Mungu mwema. Mungu mwema kabisa. Ibada itaishia hapo wapendwa, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sawa.
Mchungaji,
Nakuja. Ibada imeisha.
Jamani, kuna nini jamani? Mchungaji.
Mbona tuelewi?
Huwa kwani kuna kitu gani?
Tujue, maana tangia ni hatuelewi.
Alafu kuna kitu hapa kama huyu aliyekuja baada ya ibada.
Ndio.
Na kwa nini atoke mapema baada tu ya maombi kuisha na aga? Na sio kawaida yake. Na yeye anatoka na huyu jamaa anatoka.
Pia hata alivyokuwa anaendesha ibada alikuwa anasuasua, anaenda mbele, anarudi nyuma, anaongea ni maneno ya wingi kweli kwenye ibada.
Kwani tusimfuate? Sasa nini? Okay, tutoke.
Sijui kwa nini hata hili jambo limetokea. Binadamu tunakuwa na mzaha.
Si mnapendana sana, mnapendana, mmeshibana, yani yule ndo kila kitu kwako, kazae naye mwingine mzuri.
Namuomba mtoto wangu Abdulkadir.
Wewe unaniumiza kichwa mimi na huyu kijana ananiumiza kichwa mimi. Sasa kazaeni mwingine, mtoto ule umpati.
Amna mume wangu, mtoto wetu mimi na wewe Abdulkadir, namuomba mtoto kweli Abdulkadir, nisamehe mume wangu.
Umpati tena. Naomba uniache.
Nisamehe, utaonana tena na Ramadhani Abdulkadir, namuomba mtoto.
Bwana wewe. Usinipigie magoti bwana, mimi sio Mungu bwana.
Abdulkadir, namuomba mwanangu. Abdulkadir mwanangu. Abdulkadir, naomba nisaidie mume wangu. Nipe basi mtoto wangu Abdulkadir. Nakuomba mume wangu. Mungu, naomba niko chini ya miguu yako mume wangu. Abdulkadir, naomba nisamehe mume wangu, nionyeshe mtoto yuko wapi. Abdulkadir, nisamehe mume wangu.
Mshari, nimekwambia niache mimi si mumeo bwana, usiniziake, hebu niache bwana.
Mume wangu nisamehe. Basi nionyeshe mtoto yuko wapi Abdulkadir mume wangu. Nisamehe basi Abdulkadir, nisamehe.
Usinipigie magoti, wacha na mimi. Nampigia nani? Mimi si mume wako bwana, mfuate Ramadhani.
Abdulkadir nisamehe.
Bwana wewe usimkufuru Mungu bwana, nyanyuka, usinipigie magoti, mimi si mume wako.
Abdulkadir nisamehe mume wangu. Nionyeshe mtoto yuko wapi Abdulkadir, nisamehe.
Mishari, nimekwambia mimi si mume wako, mfuate Ramadhani. Umjui Ramadhani?
Mume wangu nisamehe, mume wangu Abdulkadir nisamehe, nionyeshe mtoto yuko wapi Abdulkadir, nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Unataka mtoto wako eh? Sasa mtoto wako utampata kwa sharti moja tu. Eza uachane na huyo mtu wako huyo, asikuwa na mbele wala nyuma, anayekupa jeuri huyo. Fezuri tu mkubwa. Nisije nikasikia tena habari zake wala kusikia tena mambo yenu. Na sivyo itakuwa mara ya kwanza na ya mwisho kumuona huyo mtoto. Umenielewa? Umenielewa Mishari?
Ndio mume wangu.
Ah, nyanyuka. Hapo umekuwa mdogo yani, umekuwa mdogo. Nenda ongoza njia, nenda ongoza njia. Twende, twende. Sasa huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Ukijirudia tena, ukirudia yale ambayo nimekukataza, utamkuta barabarani akagongwa na magari. Endelea na Ramadhani wako. Endelea na uwe Ramadhani wako kama utamuona tena.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo.
Usifate nifanyayo, nikuelekezayo.